Blaza, karibu sana.
Da, asante. Nataka nyimbo mpya mpya hizi kina Diamond, Lava Lava, kina Soul, hizi mpya mpya hizi niwekee. Shilingi ngapi unaingiza?
Naingiza audio shilingi 100, video 200, ila tatu 500.
Ah. Sasa niwekee nyimbo za shilingi 5,000. Wewe changanya changanya tu mixer huko. Kali kali.
5,000.
Ila mapiano siweke. Bwana, nitapata wapi simu kubwa huku Mbala?
Ah, simu. Kuna mshikaji wangu aliniambia anauza simu na sijajua kama toka ameshauza vipi, subiri nimcheki.
Haina shida.
Poa.
Kaka.
Niambie mzee wangu.
Vipi ule mzigo ambao ulikuja nao jana ofisini vipi ushausukuma?
Zipo nazo za kunyooka tena. Umeme baba. We njoo hapa utanikuta. Belini Belini.
Basi mimi dakika 0 hapo natokea kaka.
Hapo anakungoja. Sha basi.
Fresh kaka, sio dakika 0 tu hapo.
Mimi nataka simu nzuri kwa ajili ya kazi zangu.
Ndio.
Kwa hata ikiwa ni 200,000, 220,000, 230,000, mimi nitanunua.
Basi imeisha, wewe niachie mimi mdogo wako kwa sababu umeniamini fresh. Dakika 0 tu kaka.
Angalia nzuri nzuri bwana.
Ah, sawa. Kwa hiyo mwanangu hii top top kabisa hii ngapi?
Toa 150, toa 150 hizi. 150, 150 mwanangu.
Asikia hii hapa kula 130, hii hapa nakula 150. Hao mimi nataka nikale wapi?
Da, so unaua sana mwanangu bigi.
Sasa mwanangu bei ya mkononi unataka kuuza kama bei ya dukani.
Sikia mwanangu. Wewe unaona umeme jinsi unaona nini, angalia kamera hivi.
Jomba, sikiza, siku zote bidhaa za mikononi unataka kuuza kama bei za madukani mwanangu, wewe sikia.
Sikia, tusinani, fanya hivyo mwanangu. Sawa. Wewe kafanya biashara.
Fresh mtu mwenyewe anaonekana kama katoka Chanika, kwa hiyo subiri mimi nikaue fresh baridi.
Baridi basi. Sasa hivi basi usichelewe mwanangu, nataka nitoke au sio? Ah, poa basi.
Umepata eh?
Ah, blaza sio poa.
Ndio. Umekawia.
Unajua tena mambo haya. Oya, mali hizi hapa hizi.
Ah, okay.
Wewe mwenyewe utakubali.
Si. Hizi simu mbona bado mpya?
Unajua tena town hapa kuna kinachoshindikana kaka.
Safi sana. Ai. Ah, shilingi ngapi?
Hiyo anasukuma 250.
Hii 250,000. Okay. Sasa mimi nimeipenda sana hii hapa hii.
Ndio.
Ila hii nayo pia ni nzuri sana.
Ndio.
Sasa mimi pale nyumbani mke wangu simu hana, natumaini akiiona hii lazima ataipenda na atainunua. Sasa kwa sababu hii umesema 180,000, fanya tu 200,000, ile 20,000 iwe ya kwako.
Ah, blaza. Unajua watu wachache sana ambao wapo kama wewe ambao wanajali na vijana watafutaji kama sisi. Hiyo shukrani bro, hiyo fresh.
Sawa, sasa mimi nitachukua zote hizi, sawa?
Sawa.
Mimi nyumbani kwangu sio mbali, ni hapo tu. Sasa si tungeenda wote nyumbani, tungeongozana ili nikamuonyeshe mke wangu, maana hela iko nyumbani hapo.
Basi haina shida, naona kama tungeenda sasa hivi.
Sawa, basi twende. Mimi hizi simu ngoja niendelee kuzikagua kagua. Ili tukishafika nyumbani ni kumalizana tu.
Hii hapa bro.
Ah, tuanze basi.
Fresh.
Mwanangu simu nimezelewa kinyama hizi. Sasa mimi nyumbani kwetu hapa. Hapa ni njoo njoo njoo. Njoo ndugu yangu. Wadogo vipi? Mbona hujaenda shule? Hebu sogea hapo, toka nenda kule. Vipi wewe?
Mdogo wako.
Mdogo wangu bwana, unajua. Karibu bwana. Sasa wewe nisubirie tu hapo chapo, namuonyesha wife hapa. Natumaini ataipenda na akipenda kama nilivyokuambia nitakupa 450,000 zote mbili, sawa?
Okay brother.
Dakika 0 basi.
Acha kwa sababu ofisini kwa sijamwacha mtu bro.
Au sio? Hii hapa hii.
Poa, acha kwa.
Poa poa. Habari za saizi? Sawa, kwema? Jomba, vi?
Za saizi
Salama.
sijui mmenionea kaka mmoja amevaa koti la jeans hivi, sijui anakaa wapi, chumba gani?
Bwana umeona hapo kama kapita.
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 Kwani huku kuna njia?
Hii mbona njia ya kuelekea Mselekoni? Kwani kuna nini tena ndugu yangu?
Wewe mwanangu unajifanya msela sana, au sio?
Yaani mwanangu Bigi, mimi nilikuona mtu kumbe wewe snitch mwanangu.
Eh?
Yaani tunakimbizana, tunatoana jasho kwa ajili ya simu hizi tu mwanangu, eh? Yaani simu hizi mwanangu tunatoana jasho kwa ajili ya simu hizi mtu wangu.
Sisi people tu damu yangu.
Sema wewe unatakiwa unishukuru sana kwa sababu at least kidogo umefanya mazoezi. Unajua mwili wako una mafuta mafuta. Sasa usipofanya mazoezi, wewe mwili utajaa, utavimba, utapasuka. Pa! Nini sasa, nini sasa? Eh?
Oya blaza, una bahati sijapita hapa.
Bigi, unajua sheria ya ngumi inatakiwa watu muwe mshapima weight. Alafu sasa hivi ngumi ni hela Bigi.
Mwanangu we. Mwanangu mimi sija kuibiwa mwanangu.
Ndio umeibiwa sasa.
Si people tu one day.
Ah, don't worry, don't worry. Sisi sio people brother, tutakutana au sio? Tutakutana mwanangu, naitafuta mjinga wako na wewe mpige au sio?
Ni dhulumu bro.
Oya, acha hizo pigo ujue. Unaletea zeshen ujue. Hizo zeshen unazoleta wewe ujue. Sawa. Hizo zeshen unazoleta wewe ujue unaloletea. Sawa. Simu zangu ziko wapi?
Bro, jamaa mwanangu da.
Wewe usiniambie habari za ule jamaa. Wewe umekuja kwangu peke yako. Wewe unaniambia habari za ule jamaa, jamaa ndo nani bwana? Simu zangu ziko wapi?
Yaani unajua vipi mkubwa?
Oa, sikiza, sikiliza. Minuno bunduki. Tunaishi kibinadamu ujue. Sikiliza ujue bigi wewe unazingua ujue.
Brother, umesikia? Subiri kwa nini?
Hamna cha kusubiri bwana. Acha pigo gani hizo unazoleta wewe? Sikiliza bigi ujue, wewe unazingua kishenzi mshikaji wangu ujue. Wewe unazingua ujue.
Umesikia?
Twende.
Wanadhalilisha bro. Unaona?
Twende bwana.
Na chie tu naenda hivyo brother.
Twende.
Wanadhalilisha bro.